Ndipo ndoto zako zitatimilika, hapo ndipo imani yako itatimilika. Roho ya kusamehe. Naomba kila mmoja aende mbele za Bwana, hata usinifuate nyuma yangu. Mimi nataka tu kusamehe, mimi nataka tu roho ya kusamehe. Samehe, samehe, hata kama uliwajua walikunenea mabaya, unawajua kabisa kwamba familia yangu iliharibika kwa sababu ya huyu mwanangu. Ukimweka kwa roho, hata ukimwombea hata kufa, hata ukimwombea hatapigwa na chochote. Lakini unapoachilia na kumwachia Mungu, Biblia inasema atafuatilia maadui zako wanaokuendea kinyume. Waachilie wote, wasamehe, samehe wote waliokosea maisha yangu. Naonyeshwa kabisa kuna watu wamebeba mambo, wamebeba mpaka majirani zao, wamebeba mpaka ndugu zao, wamebeba mawifi zao, wamebeba mabavyaa, wamebeba mpaka yale maneno iliwakwaza, wamebeba watoto wao. Waachilie baba, waachilie mama, waachilie, waachilie, waachilie. Mungu atawafuata. Waachilie tu, waachilie. Vile ataadhibiwa hautawahi jua, utafanya kusikia tena, utasema mimi niliwasamehe, kwa sababu katika kusamehe kuna mapigo, katika kusamehe kuna kulipiza kisasi, katika kusamehe kuna kutetewa, katika kusamehe kuna kuinuliwa. Angalia kama Sauli alimkosea Daudi sana, lakini Daudi hakutaka vita na Sauli. Ukiangalia sana Sauli alikuwa anamtafuta Daudi ili amuue, lakini Daudi hakuwa itafuta Sauli amuue, na Daudi hakuwa anataka kumuua Sauli, na Daudi alikuwa na nguvu za kumuua Sauli. Kama aliua Goliati, Daudi alikuwa hawezi kushindwa kumuua Sauli, lakini akasema yeye alichaguliwa kuwa mfalme na siwezi kumwinulia chochote, mimi nitaendelea kukimbia, lakini Mungu wangu anayeishi ndani yangu atamfuatilia Sauli. Na ni kweli Sauli, wale watu wake waligeuka wenyewe wakamaliza mwenyewe. Na Sauli aliposikia, Daudi aliposikia kifo cha Sauli akashangaa, kwa sababu sivyo alivyokuwa anatarajia. Usitarajie rafiki yako afe. Wakati unavunja unabomoa, Mungu anafuatilia hiyo mavunjo unaenda kwa nani? Huko kubomoa kunaenda kwa nani? Huko kuchoma unaenda kwa nani? Hiyo roho ya mauti ambayo umerushiwa inarudia nani? Wasamehe. Wewe uliyekataliwa kwa lile boma, ukaambiwa wewe sio mwanamke halisi. Wewe uliyekataliwa kwa lile boma, ukaambiwa wewe sio mwanaume halisi. Wewe uliyekataliwa kwa lile boma, oh, na mawifi kaachwa. Hata wengine walikuwa hauzai kwa kipindi kile ambacho Mungu hakukupangia kuwa na mtoto, ukanenewa maneno mabaya, ukaanza kuhesabiwa miaka, ukaanza kuhesabiwa masiku, miezi na miaka. Uliingia kwenye boma mwaka ngapi? Tunahitaji mtoto, ama sivyo basi ndugu yangu aoe mwingine. Haukuwa unatarajia, ukapitia hali ngumu katika maisha, ukaona unaendelea kuugua moyo, vitu vya kukuumiza moyo wako, na si kwamba ulitaka viwe hivyo. Hakuna mwanadamu angetaka kuishi maisha ya kukongwa, kudharauliwa. Umekosa kazi kwa siku nyingi, watu wanakukimbia kwa sababu ya kwamba hauna pesa, watu wanakudharau kwa sababu hauna pesa. Ipo siku ambayo mwanadamu haijui, hakuna ajuaye siku wala saa. Mwanangu, jifunze kusamehe, jifunze kusamehe, jifunze kusamehe. Ukumbuke waliomsulubisha Yesu ndio alikuja kumwambia.
Yesu baadaye. Waliokuja kumtemea Yesu mate walikuja kumheshimu Yesu baadaye. Waliomgongolea misumari walikuja kupigwa na butaa baadaye. Waliomwekelea majina mabaya ndio walikuja kumheshimu baadaye, maana walishangaa kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Iko siku watu watatambua thamani yako, watatambua uwepo wako. Oh, yes. Mtu asidharau neema ulio nayo, mtu asidharau imani iliyo nayo. Napenda kukwambia heri mwanzo wako uwe na shida kuliko mwisho wako. Na kuombea kwa kila changamoto ulio nayo, Mungu akakuondolee na akupe amani, na wote waliodharau maisha yako wakakuone katika level nyingine, katika jina la Yesu. Mungu akubariki, Mungu akutendee yote ambayo yamekuwa matamanio yako, ambayo imekuwa ni ndoto zako. Yusufu alidharauliwa, akapitia hali ngumu sana. Ndugu zake, wewe ulikuwa na malengo, familia yako iwe na amani vizuri, lakini ndugu wakaenda kinyume na yale yote ulikuwa unaongea. Haijalishi, haijalishi. Ndio maana unakuwa katika maisha kukosi mpinzani. Wamekuwa wapinzani kwako, lakini Mungu atathibitisha ushindi wake kwako. Chochote unapitia, chochote kilichokuumiza, chochote ambacho unajua hakijakamilika, na kuna watu wanapinga, kuna watu wanakuendea kinyume, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, ila Mungu atajidhihirisha. Hiyo madharau, huko kuchekwa, hizo vifungo, hayo magonjwa,
Nifungue Baba.
Mungu atajidhihirisha hapo.
Yesu, nipe moyo wepesi Baba, wa kukuabudu Jehova, wa kukuita, wa kukuabudu Baba.
Asante Mungu Baba, Mungu Mwana,
Yesu.
Mungu Roho Mtakatifu, unatawala, unaishi milele, unabariki jinsi upendavyo.
Yesu.
Baba, ukatawale na ukatembee, ukafanikishe yote unayotaka kuyafanikisha katika maisha yetu.
Haleluya Yesu. Kumbuka Baba. Yesu.
Ututumie jinsi utakavyo, nasi Baba tunafungua roho zetu tupate makao na ukaweze kututumia, maana sisi ni udongo mbele zako na wewe ni mfinyanzi wetu.
Kuse Baba. Hey. Nena nami Jehova. Nena Baba.
Basi tufinyange pamoja na vile unavyotaka. Asante kwa kuwa ni Mungu mwaminifu uliyejaa uweza na mamlaka. Katika ibada zote zilizosalia tunaziweka mikononi mwako. Kila mshirika aliyekuja kushiriki pamoja nasi Baba, ukaweze kumbariki vile alivyoingia. Baba, ako na malengo na ako na matumaini yake. Baba, yote yawe katika mikono yako, kila wakati ukayasome na kila wakati ukambariki. Asante kwa kuwa ni Mungu unayeona yote yaliyo ya sirini. Pokea sifa na utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo. Sote tumeomba na hata kuamini. Amen. Turudi katika viti vyetu tukae.